Mzozo umeibuka baina ya viongozi wa kanisa la PAG katika eneo bunge la Lugari, kaunti ya Kakamega, wakilaumiana kwa madai ya kuruhusu wanasiasa kutumia jukwaa la kanisa hilo kurushiana maneno makali ikiwemo matusi. Kundi moja la viongozi wa PAG Marula katika wadi ya Mautuma limekuwa likiwapa wanasiasa wa mrengo mmoja wanaohudhuria ibada kanisani humo nafasi ya kuwazomea wapinzani wao madhahabuni kinyume na sheria za kanisa hilo. Hata hivyo, viongozi wa kanisa hilo la PAG Marula wamejitokeza na kukanusha madai hayo.
Pia gavana aliposimama alitilia mkazo ya kwamba kanisa ni kiungo muhimu ambacho kinaunganisha wananchi, na alipokuwa akinena, nashukuru kwa sababu alishtumu yale ambayo yamekuwa ikitendeka katikati ya kanisa letu la PAG, maana tumekuwa na migogoro kidogo na viongozi wa kisiasa ikaonekana kwamba wanahusika katika jambo hilo.
Kwamba kanisa la PAG ni kanisa la kiroho na hatutaki madhabahu ambayo yanalinda mioyo ya Wakristo kuja kuchafuliwa na wanasiasa na matusi. Kwa hivyo tunakashifu hilo jambo, maana tuna utaratibu wetu wa kusuluhisha maneno kama PAG.
Tuko na Reverend Adiara ambaye ni mkubwa wetu, na kama tuna mizozo yetu ya kanisa tutasuluhishwa na channel ambayo inafaa. Kama ni governor ailete maendeleo, kama ni MP apeleke maendeleo kwake. Member of Parliament ambaye ni Nabii Nabwera ni mshirika wa PAG, na kila mtu anayekuja katika maeneo haya aheshimu hilo jina, kwa sababu unapotusi nabii umetusi pia kanisa.
Sasa twende Ikolomani ambapo baadhi ya wakazi